Mimi ni mwanafunzi wa shule ya Nkasi Secondary School. Mheshimiwa Rais, nashukuru
Uko form gani au darasa?
niko form 5 nasoma HGL.
Ehe.
Mimi ndiye kiongozi wa serikali ya wanafunzi. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kunipa nafasi hii nieleze japo machache ambayo yanatukumba katika shule yetu. Changamoto ya kwanza kabisa ni ukosefu wa maji ya kutosha. Maji yalikuwa ni machache hapa shuleni mpaka tumeingia mgogoro na DC kwa ajili ya kushare maji yaliyokuwa yanatumika katika ujenzi wa hospitali yetu. Tulikuwa tunashare maji, bomba la maji liko pale, lakini tulikatazwa ili tupishe ujenzi wa hospitali yetu. Shuleni kwetu tuna bomba moja tu ya maji, Mheshimiwa Rais, nayo inatoa maji kwa masaa machache, kama sio matatu basi ni manne. Basi hayo maji ndio wanafunzi tunategemea kwa kiwango kikubwa, tutumie jikoni, alafu pia hayo hayo tutumie tunaolala dormitory kufulia nguo. Mheshimiwa Rais, changamoto ya pili, hii shule ni shule kubwa na ina combination tano. Tuna PCB, PCM, CBG, HGK na HGL. Hizi combination, baadhi ya combination tatu za sayansi, Mheshimiwa Rais, combination mbili PCB na PCM zina share darasa moja, wakati CBG hatuna darasa moja. Sisi tumeripoti shule tumekuta tu msingi umeshaandaliwa, lakini hakuna ujenzi wa chumba cha darasa la CBG. Wanafunzi wanahangaika, hawana darasa la kwamba watakuja wasome katika darasa hili hapa, basi wanashare. Unavyojua Mheshimiwa Rais, tukiwa tunasoma katika population kubwa.
Haya, shida nyingine.
Shida nyingine Mheshimiwa Rais,
Shida nyingine zimalizie hiyo mama. Hebu njoo na wewe umalizie. Haya, njoo hapa tu, njoo simame hapa. Unachukua combination gani? HGL. Haya, ehe.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa ningependa kuelezea uhaba wa maktaba shuleni kwetu. Kwa majina naitwa Zera Ernest form 5 PCB. Uhaba wa maktaba ambapo kunakuwa hamna vitabu vya kutosha kwa ajili ya kujifunzia. Pia uhaba wa vyumba vya kulala, hamna madomitori ya kutosha na vitanda. Lakini pia tuna uhaba wa madawati na viti vya kukalia, ambapo unakuta ikitokea kipindi cha mitihani inabidi wanafunzi wengine waachiwe viti na madawati wakafanyie mitihani.
Haya, asante sana. Wewe sogea hapa. DC, hebu njoo tuelezee hizi changamoto unazishughulikiaje?
Mheshimiwa Rais, kwanza nikukaribishe kwenye wilaya yetu ya Nkasi. Lakini pili, kuhusu upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Namanyere, ni kweli yaliyozungumzwa na wanafunzi, lakini uliponiteua kuwa mkuu wa wilaya katika mkoa huu, jambo la kwanza nililolifanya ni kuhakiki vyumba vya madarasa. Kwa hiyo tulikuwa na vyumba 1000, tulikuwa na vyumba 650, lakini mahitaji ni vyumba 1800 kwa sababu tuna wanafunzi zaidi ya 16,500. Kwa hiyo nilianzisha kampeni ya benki ya matofali, lakini pia nikawashirikisha wananchi wote kila kijiji kujenga maboma matatu ya vyumba vya madarasa. Kwa hiyo katika shule ya msingi Namanyere tumejenga maboma matatu, lakini pia serikali yako Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha miaka mitatu umetuletea fedha za EP4R. Tunachokifanya sisi ni kumaliza vile vyumba vya madarasa vitatu ambavyo wananchi waliishia kwenye linta. Kwa hiyo shule yao tumewapatia fedha milioni 17 tayari. Katika vile vyumba vitatu tumeongeza chumba kimoja, lakini pia michango ya wananchi ambayo kwa hiari yao wenyewe wanapokaa inaendelea. Kwa ujumla tuna maboma mapya tuliyoyaasisi wakati wa utawala wako 352 na vyumba 152 tumeshaviezeka na vilivyobaki ndivyo tunavyoendelea nao.
Leo vyumba vyao hawa wa shule ya msingi vinaisha lini?
Kwa hiyo tulipata fedha na mkurugenzi alipata.
Nijibu swali langu. Vinaisha lini vya shule ya Namanyere, shule ya msingi?
Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako, kwa sababu juzi tuliwabana wale watendaji wa vijiji ambao walichukua fedha ya serikali na tulipata milioni 93. Kwa hiyo ninamwelekeza tu Mheshimiwa mkurugenzi hapa kesho apeleke bati, apeleke sementi, kwa sababu fedha tunayo. Tuliwabana wale ambao wanachukua mapato ya serikali, tumeokoa fedha milioni 93 kwa siku tatu zilizopita. Kwa hiyo tunazo milioni 93. Mheshimiwa Rais, kazi hiyo tunaiweza na tutafanya hilo jambo.
Mna maboma mangapi ambayo hayajajengwa?
Mawili, vyumba viwili.
Mawili. Na hawa sekondari?
Mheshimiwa Rais, kuhusu sekondari, wakati tunaanza ujenzi hapa nilibaini kwamba tuna uhaba wa maji sekondari. Kwa hiyo tulihakikisha tumechimba kisima kile.
Uanze kwanza hayo madarasa, wanasema hawana, walikuta ni msingi tu.
Mheshimiwa Rais, pia juhudi tumefanya katika sekondari yao. Kwa hiyo wanalo boma ambalo tunaweza kulitumia kama darasa.
Linaanza kupigwa bati lini?
Mheshimiwa Rais, kesho kwa maelekezo yako tutafanya kazi hiyo kwa sababu fedha tunayo. Lakini pia tulipobaini wana uhaba wa bwalo, tuliwafanyisha wanafunzi wakafyatua matofali wenyewe, na sisi serikali ya wilaya tukaweka fedha, tumejenga bwalo kubwa la kisasa ambalo sasa tuko katika hatua ya kulikamilisha, bado kuweka floor, tumeshaezeka bati. Kwa hiyo wakati wote pia swala la bwalo tutakuwa tumelimaliza kwa nguvu zetu hapa hapa wilayani.
Haya, Mheshimiwa mbunge.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kuhusu sekondari ya Nkasi nimejitahidi sana. Kadri nikipata mfuko wa jimbo huwa napeleka pale. Nimeshapeleka bati, nimepeleka saruji ya kumalizia pale majengo zaidi ya mifuko 200 na bati zaidi ya bandari 15 katika shule ya sekondari yetu ya Nkasi.
Haya. Basi DC amejieleza vizuri na mbunge, na mimi niwachangie, lakini niwaombe viongozi wa mkoa huu na wa wilaya hii, yale maombi yaliyoletwa na wanafunzi hawa ni lazima kuanzia kesho tuanze kushughulikia. Kama ni masuala ya madarasa yao lazima tuyajenge. Hizo hela ambazo ziko kule msiziache zikakaa huko, zije zianze kufanya kazi. Kwenye swala la maji, kwa sababu sasa ujenzi umekamilika na mimi nimefurahi, nimeona huu ujenzi. Sasa muwaongezee maji. Hakuna sababu ya vijana hawa tena watanashati, wanavaa vizuri na suruali nzuri, na nimeiona suruali imeshika kwenye kiuno vizuri, sio mtepesho ambao siupendi. Muhakikishe mnawaongezea mgao wa maji. Kwenye shule ya msingi hawa wanaeleza wavulana hawana vyoo, wanawasumbua huko, na inawezekana wanaenda kuwachungulia wanawake wanapokuwa wako chooni, si ndio? Hawaji. Wewe una heshima sana, wewe mstaarabu sana. Sasa ninaomba na mimi nichangie hapa kwa sababu mlinichangia. Shule ya sekondari, mwalimu mkuu yuko wapi? Yupo. Na walimu wako na wewe yupo. Mimi nawachangia, ila mimi sizitoi kwenye halmashauri au wilayani, ninazitoa kwenu kwa walimu wenyewe, ninyi mkasimamie, na hasa kwa sababu hata matofali mlifyatua. Kwa hiyo shule ya sekondari ya Nkasi ninawapa milioni 5. Na ikabidhi kabisa hapa. Mwalimu njoo hapa. Ole wako ukazile na wewe utaliwa. Unaitwa mwalimu nani? John Manga. Haya, na kukabidhi hizi milioni 5, wazishike kwanza watoto. Shikeni ninyi wawili, kamkabidhieni mwalimu wenu. Na mumwambie kabisa, mwalimu hapa hatutaelewana zikipotea hizi. Mmemwambia eh? Kwa hiyo mtakwenda kukaa pale shuleni, mkakae ninyi wanafunzi pamoja na walimu wenu, mkachague kitu ambacho mtakijenga.